Yo people, yo people, yo people, yani watu wangu wa nguvu wadau. Hey, wakurugenzi. Aha, watu wangu mazee. Hey, hey, by the way, wasee, thanks a lot for the support. Mmekuwa mkisupport tu sana kwa hii channel. Mmekuwa mkichapia tu my best since day one. By the way, kutoka day one mazee, mmekuwa watu wa nguvu tu sana yani. Mmekuwa mkisupport tu sana hii channel mazee, Fagilia TV. So each and every person mwenye amesupport hii channel, God ambless tu sana mazee. Amuongezee tu miaka mingi. Hey, na kama kuna kitu anafanya afanikiwe tu mazee. Maombi yangu ndio hiyo. So mazee, leo tunaongelea ile story ya Samidoh. Najua wengi wanamtambua Samidoh. Samidoh in short, kwa wenye hamtambui, huyu ni msanii wa, naweza sema ni msanii sana sana, ngoma zake tu ni Kikuyu. So ni msanii wa, naweza sema Mugithi. Samidoh ni msanii mnoma sana yani. Hiyo ni msanii mwenyewe umtitu sana, mashow zake zote mi napendanga tu kwenda through, akiperform tu. Huyo ni msanii mfiti sana yani. Ni msanii tu mtrue na amesaidia wasanii wengi kugrow. So unajua wewe ukisha grow, saidia tu wasanii wengine wa grow. Na hiyo ni kitu ya maana tu sana mazee. So mazee, kuna hii story ambayo ina trending tu kila time, kila time, kila time tu. Wanasemanga sijui Karen Nyamu, sijui what what. Nakumbuka huyu Karen Nyamu unamjua tu vizuri. Najua wengi wanamtambua. Yep. So kuna venye by the way, cha ukweli, hiyo ni cha ukweli, si uongo, ako na ball hiyo, tumwekelee hiyo. Ako na mimba. Kwa Kiswahili tunasemanga ako na mimba. Yeah. So ako karibu kujifungua. So kuna msee ameenda tu pale kwa comment zake akasema hivi. Hey, and I quote. Najua by the way wengi wamekuwa wakifuata story zake sijui nini. Ati mmoja akasema hivi aliruka mimba. Yaani Wakenya, nyinyi Wakenya hata mwezi kanyangia story. Ati aliruka mimba. So yeye akaweza akareply akasema kwamba yenyewe hii mimba si ya Samidoh. So inaonekana amekataa kabisa, akasema hii mimba. Na wasee wengi wajua ya kwamba wanajua ya kwamba hii mimba ni ya yule msanii Samidoh. Kumbuka wamekuwa wakionekana na yeye most of time wamekuwa wakipatikana na yeye, sijui mapicha hivi zinapostiwa kila mahali kwa mtandao, vitu kama hizo. So kila msee ana expect huyu mtoto kila mmoja asema huyu mtoto ni wa Samidoh. So maoni yako wewe utaweza kutuambia huyu mtoto wewe unaona ni wa nani? Karen Nyamu anakataa, akataa asema mtoto si wake. Asema mtoto si wa Samidoh. So wewe utaweza kutuambia wewe unaonaje? Unaona huyu mtoto ni wa nani? Je, ningependa niulize, wacha niulize kama hiyo swali. Hiyo ndio nitauliza kaa swali hiyo. In short, huyu mtoto waona ni wa nani? Ni wa Samidoh ama Karen ako na mtu mwingine? Kumbuka Samidoh ako na bibi by the way. Samidoh ako na bibi. Nataka kusoma zile reactions zenyu wa Kenya. Unajua watu wameweza kukomendi, yaitwa kukomendi ya Kiswahili ama itwaje? Ehe. Mwingine anasema hajaambiwa ni yake. Karen Nyamu on Samidoh denying. Ye mwingine anasema vipi? Asema vipi? Yaani wasee pale, ai. Wasee pale wamekomendi, ai. Pale nakwambia comments zimechangamkiwa mazee. Karen kumbuka alisema hivi. Yani alikuwa na address huyu Samidoh. Alikuwa anasema hivi, awache kujishuku, hajaambiwa ni yake. Hajaweza kuambiwa ni yake. Hey!
Nakwambia ni kunoma sana. Nataka kusoma venye wasee wana comment pale. Ati both Nyamu and Samidoh baby mama. Tunajua kwa pamoja, huyo ni msee asema hivyo. Mwingine anasema aliruka ball. Mwingine anasema hivyo ni yake, ni yake, wache kukataa. Mwingine anasema hivyo finally got to do it, sijui maisha nini. Mwingine anasema hivi wewe ni mkali, cannot wait to see the real underwater shot. Mwingine anasema hivi wa hapa ni kunoma sana hapa. Mwingine anarudia tu venye anasema hajaambiwa ni yake. Mwingine anasema vipi, mwingine wa wasee wamechangamka pale mazee. Mwingine anasema harakisha harakisha kujifungua, tunataka kuona kama kanafanana na Samidoh. Wow. Mwingine anasema hivi tushakaona tushakaona wanafanana. Mwingine anasema hivyo. Mwingine anasema hivi, sorry sorry sorry. Mwingine anasema hivi eti aka kataitwa ile ngoma ya Samidoh yenye huwa ina trend inaitwaje? Anauliza watu, naona pale wasee wamereply aka kataitwa Samidoh Junior. Yaani wasee washaanza kukapatia jina, ashasema si kake. Hadi Wakenya, jamaa wa Kenya haraka haraka aje. Mwingine anasema aje, tunajua ni mtoto wake, awache kukataa. Mwingine anasema vipi, mwingine anasema vipi, yani wasee wamechangamka tu pale. Aka ni kake, aka ni kake. Hey, yani wasee wengine ai, wasee hapa sijui Kenya kienani Kenya sijui mnakuanga aje. Wakenya, Wakenya, Kenya never disappoint, Kenyans never disappoint. Mwingine anasema vipi, ati kataitwa Sami. Yaani kumaanisha Samidoh. Huyu mwingine amereply huyo kataitwa Do Sami. Do Sami. Hey. Kumbuka mazee amesema huyu mtoto si wake. Mtoto si wake, yani si wa Samidoh. So maybe atatuambia ni wa nani. Mwingine anasema sasa ningekaambiwa nini? Ai, hiyo kumaanisha nini huyu? Huyu haeleweki huyu. Mwingine anasema tunakategea tunakategea, lazima ka come through. Mwingine anasema kwani leo tuko date? Ala, huyu ashaanza kumhesabia. So ladies and gentlemen, subscribe.